Na wasiokuwa Waislamu tushirikiane katika tukio hili, tukio linalolenga kuhamasisha jamii kushikamana na Qur'ani ili maadili mema yaweze kupatikana, tukio ambalo linaloweza likaleta faida nyingi sana ya kimalezi kwa vijana wetu wanaokuja. Hafla yetu au musabaka wetu safari hii una mambo mengi sana. Miongoni mwa jambo kubwa ni kumpata kiongozi wa Waislamu duniani, Imamu Sheikh Abdallah Buaijan, imamu wa kutoka katika Masjidi Nabawi Sharif. Tunaye na tutakuwa naye siku hiyo, kama mlivyomuona amefika leo hii hapa, na muda mchache huu ataenda kuswali salatul Jumaa katika msikiti wa Muhammad Sadis pale Bakwata. Tunaye imamu huyu amekuja maalum kwa ajili ya kuzishamirisha na kuzipa sura nzuri tuzo zetu hizi za mwaka huu insha Allahu Taala. Lakini tuzo zetu zimepambwa na faida nyingi ambazo watakazozipata wale watakaohudhuria katika mashindano haya.
Naitwa Ali Shaaban Kamwe, ni msemaji wa klabu ya Young Africans, na hapa nasimama na kofia ya mwenyekiti wa wasemaji nikiwawakilisha wadogo zangu wote katika jambo hili, kwa sababu jambo hili lina Mwenyezi Mungu mbele yake, na sisi ambao tumepewa nafasi au fursa ya kusema, basi jambo la Mwenyezi Mungu tunataka tulisemee kwa sauti kubwa kulikweli. Mlango ambao msemaji hapa mwenzangu Sheikh Tembo amenipitisha ni mlango wa kuzungumzia zawadi. Na hapa ieleweke ndugu zangu wa Tanzania na Waislamu wenzangu, zawadi hizi sio za washindi watakaoshinda, manake imetangazwa hapa kutoka kwa mashindano ya kusoma na kuhifadhi Qur'an. Kwa hiyo ukisikia zawadi haimaanishi zawadi pekee kwa wale ambao watashiriki na kushinda. Zawadi ambazo nakwenda kuzizungumzia hapa zinatuhusu sisi ambao tutahudhuria kwenye hafla hii. Sisi ambao tarehe 23 insha Allah saa 12 asubuhi tutakaoingia Benjamin Mkapa kama watazamaji, ndio zawadi hizi zitatuhusu.
Muda mrefu tumekuwa tukipita maeneo mbalimbali, matangazo, kila mmoja ni shahidi juu ya tukio la tarehe 23 mwezi huu wa pili, siku ya Jumapili katika uwanja wa Mkapa. Lengo ni lile lile, tuko hapa kwa ajili ya kuwaeleza Watanzania kwamba mgeni wetu ambaye tulikuwa tukimsubiri kwa hamu, ambaye tumemtangaza kwa muda mrefu kama mgeni wetu maalum, amekwisha wasili nchini Tanzania kama mlivyoshuhudia, na leo siku ya Ijumaa atakuwa na ziara katika baadhi ya maeneo, lakini kubwa ni kutoa hutuba na kuswalisha katika msikiti wa Muhammad wa Sita pale makao makuu ya BAKWATA Taifa. Kwa hiyo uwepo wetu hapa ni kuwahimiza ama kuendelea kusisitiza kwamba karibuni kwenye jambo hili kubwa kabisa ambalo kila mmoja anapaswa kuja kulishuhudia. Na zawadi kama zilivyoahidiwa, bado msimamo wetu ama taarifa yetu ni kwamba zawadi ziko pale pale. Na kwa kuwa mimi ni msemaji wa mashindano ya Qur'ani, tunaye vile vile msemaji wa wasemaji, mwenyekiti wa wasemaji wa vilabu vya mpira nchini Tanzania, ndugu yetu Ali Shabani Kamwe, naye sasa atakuja kwenye mlango wa kututhibitishia juu ya zawadi. Ni zawadi gani ambazo zitatolewa? Basi hili ndio eneo lake baada ya salamu na yeye kusisitiza juu ya jambo lile lile ambalo tumewaitia Watanzania.